Ya kwanza, kwa mujibu wa taarifa ambayo ilitolewa tarehe 8, siku ambayo dabi inahairishwa Machi, kwamba bodi ya ligi inahairisha mchezo kutokana na sababu za hapa na pale. Cha kwanza, viashiria vya rushwa na masuala mazima ya usalama wa amani kuwa mdogo katika eneo husika na uchunguzi kuendelea, na waliahidi kwamba watakuja kutoa taarifa sahihi. Sasa kitendo cha Yanga kusema hawako tayari kushiriki mchezo huu, na mimi naona Young Africans wako sahihi, kwa sababu kama taarifa ya uchunguzi ya yale ambayo mliahidi hamjayaleta, unapelekaje timu uwanjani?
Changamoto.
Kama Yanga wanakwenda kulipuliwa, kama ndo usalama hamna kabisa, maana ulisema kuna viashiria vya rushwa na usalama mdogo. Haya, tutaamini vipi kama usalama upo?
Ndio.
Si ndio?
Sasa.
Hata kama kwa washabiki wataamini vipi kwenda uwanjani? Kwa sababu bodi ya ligi lazima itoe taarifa kwa wadau wake. Wadau wake ni washabiki na wapenzi wa timu hizi mbili, si ndio? Kwa sababu iliwa promise kwamba dabi inahairishwa kutokana na sababu 1, 2, 3. Uchunguzi unaendelea na watakuja na majibu. Hawajatoa majibu. Sasa unapelekaje timu uwanjani? Yanga iko sahihi katika kuweza kusimamia msimamo wake. Sasa kitendo cha sakata hili ambalo limechukua muda sasa kwenda mpaka bungeni, manake nini? Linatupa maneno au linatupa mashaka kwamba wajibu wa viongozi wetu kwenye bodi ya ligi ni upi, yani kuwa na maswali na sisi, kwa sababu wale wako pale kwa ajili ya kusimamia sheria na kanuni. Sasa mpaka jambo hili linakwenda bungeni kujadiliwa na wabunge kutoa maoni yao, licha ya kuwa leo ni siku ya bajeti, ya mawasilisho ya bajeti ya sekta yetu.
Sawa sawa.
Sasa manake nini? Hapa bodi ya ligi ndani kuna changamoto, hakuko sawa.
Kuna changamoto.
Kuna changamoto, hakuko sawa. Maana yake nini? Bodi ya ligi wanatakiwa, si ndio, wajisafishe wao wenyewe, na ndio maana Young Africans waliposema hawana imani na bodi ya ligi na kamati zake ni kutokana na haya. Kwa nini imeshindwa kutatua tatizo mpaka jambo hili linakwenda kujadiliwa bungeni wakati wahusika wasimamizi wapo? Nini manake? Young Africans wako sahihi kusema hawana imani na bodi. Cha kwanza, wameshindwa kuleta majibu ya uchunguzi. Cha pili, wameshindwa kuthamini washabiki wa Simba na Yanga ambao wametoa gharama zao kuingia kiwanjani. Wewe umeona waraka wowote wa bodi ya ligi na kamati zake kwamba unasema tunaomba radhi kwa washabiki na wadhamini kutokana na kadhia ambayo ilitokea?
Hapana. Hapana.
Nini maana yake? Acha wabunge wachambue tu. Mimi nawapongeza sana na nimefurahi vibaya mno kuona uchambuzi wa wabunge leo. Nimefurahi vibaya mno. Wachambuzi wetu, amini wabunge wetu bwana, wako kamili, wanaelewa nini wanafanya. Mimi nawapongeza kama chuma cha Mjerumani. Lakini bodi ya ligi hapa imejishushia sifa yake ya kuwa wasimamizi na waendeshaji hadi jambo hili kwenda wapi? Bungeni. Bunge nilitegemea leo hii ni kupongeza bodi ya ligi kwa msimamo wa kusimamia sheria na kanuni na dabi kuchezwa na Watanzania kupata majawabu. Lakini kama hujapata majawabu, nini maana yake? Bodi ya ligi hapa inatupeleka kwenye waraka wa Yanga kwamba Yanga kwa kitendo hiki tunakwenda kwenye waraka wa Yanga kwamba Yanga wako sahihi.
Kwamba unasema
Kwa nini? Hawana imani na bodi. Sasa kama bodi imeshindwa kutatua matatizo mpaka yakajadiliwe bungeni, wategemea kuna nini tena hapo? Maanake bunge kule wale ni wapitisha sheria. Hayo wanaweza kusema sasa kwanza leo tunavunja bodi. Mnafanyaje?
na wamegoma kucheza na wao.
Unanipata vizuri? Mbali na issue kugoma kucheza. Lakini Yanga haigomi kucheza eti kwa sababu inaiogopa Simba. Hapana. Hii Yanga imejipigia Simba nje ndani. Makofi kelebu mwanzo mwisho papa.
Sio unasema kwamba sio atakuwa anaihofia Simba ndio maana anashindwa kupeleka timu na wao.
Nisikilize. Anayesema Yanga inaiogopa Simba sio mtu wa mpira.
Sio?
Jamani, hivi mnajisaulisha hii Yanga si imefunga Simba mara nne mfululizo hii?
Sawa.
Si hapa imefungwa hii.
Hii.
Si hii. Sasa shida iko wapi? Yaani wewe hii Yanga imekutana na Ahly. Yanga imekutana si na Mamelodi ya on peak. She, iogope kucheza na Simba Sports Club. Kwani Yanga na Simba ni timu ipi ambayo imeshinda mechi nyingi katika walivyokutana hizi timu?
Yanga.
Sasa inamwogopaje Simba Sports Club? Hapana, ni maneno tu ya ushabiki, lakini ukweli usiopingika. Mpaka dakika hii inatokea leo Yanga anasema sasa tumeridhia kucheza hii game.
Ukichukua mkeka wa Yanga na Simba, unaona kabisa favorite iko kwa Yanga Africans. Ila kushinda ni dakika 90. Yaani ukichukua mkeka wa Yanga na wa Simba sasa hivi, we bisha. Ilo kipasuka utasema chuma ulisema. Unaelewa vizuri?
Nakupata.
Ukichukua mkeka. Lakini swala dakika 90 ni swala lingine. Lakini katika mkeka wa kuweza kuujadili, unaona kabisa nchungulia pale kuna replacement ya fulani, huku replacement hakuna. Unaelewa vizuri?
Kupata.
Maanake mechi ya Simba na Yanga siku hiyo itokee. Itokee. Yaani Simba iamke na siku nzuri kazini, ikigusa waya, ikigusa pasi zimeenda. Lakini itokee kabisa fulu mkoko Dr. Kaka pale Pacome Zouzoua Max She pasi 14 kamba. Nisikilize, wako mbishi.
Pata.
Pasi 14 kamba. Unajisaulisha? Yes, Simba ni timu bora ambayo kwa hivi sasa inaweza ikaleta ushindani mbele ya Young Africans. Lakini haimaanishi kwamba Young Africans inaiogopa Simba. Subutu yako.
Hamna.
Awe na nikakwambia, sio mtu wa mpira wewe. Yaani Yanga iogope Simba.
Ndio wanavyokuambia wenyewe.
Kwa mchezaji gani?
Elia Mpanzu. Maana kila mtu kimuuliza akwambia Elia Mpanzu.
She, amepita mtu anaitwa Peter Shalulile. Elia Mpanzu ana goli ngapi?
Goli 4 sijui. Goli si 4.
Amepita mtu Alende. Mahmoud Kahaba wamepita pale na wengine kibao. Yanga imekutana nao Ahali, Mamelodi.
Sawa.
Hii Simba imefungwa nje ndani. She, kuna mtu ambaye anaogopa kama Chama? Chama yule wa Simba, Yanga wanampangia mpango mkakati kwamba we bwana, fanyeni mnavyoweza, ile kompyuta isifanye kazi.
Kwa nini huo? Ha?
Walipata vizuri, iwe kama friji ukichomoa hamna kitu. Unaelewa vizuri?
Nakubali.
Anaitwa Triple C Mwamba Lusaka. Lakini Simba hiyo hiyo ikafungwa. Yanga sioni kuna timu yoyote ya kuiogopa nchi.
Yanga.
Sijaiona. Sijaiona mpaka dakika hii.
Msimu huu ama
Sijaiona. Mimi ndo nimesema sijaiona.
kwa nini?
Si bora?
Una ubora wake ni mkubwa zaidi.
Ni bora kwa ligi yetu ya ndani. Kwani timu gani inaongoza ligi sasa?
Yanga.
Maana hata Simba ishinde mechi zake zote bado Yanga inaongoza ligi. Na bahati nzuri tushukuru hawa waamuzi kina Kefa Kayombo hawa. Mimi napenda kuzungumza ule ukweli.
Washukuru kivipi tena chuma?
Hivi tukaya ile ukweli Choice. Kama Yanga hii imefungwa mechi mbili mfululizo na ubora wake huu na kufukuza makocha vile, imefungwa mechi mbili mfululizo, waamuzi wetu wangekuwa wako clear kwenye kutafsiri sheria vizuri na makosa yote, Simba ingefungwa mechi ngapi msimu mpaka dakika hii? Ujibu wewe sasa.
Hapo hapo nakuachia wewe.
Tunaulizana sasa. Hii Yanga imefungwa mechi mbili mfululizo na Azam na Tabora, ikapiga makofi ikarudi Jangwani.
Sawa sawa.
Waamuzi wetu wangekuwa wamenyooka kama kina Arajiga, si ndio? Maana Arajiga kanyooka, kadi nyekundu kampa mtu pale mechi ya Yanga Afrika. Tena watu ambao wako wamejaa pomoni, hataki utani, atafsiri sheria. Na mimi nampongeza sana Arajiga kwa kile ambacho alikifanya, akatafsiri sheria vyema. Tungekuwa na waamuzi ambao wamenyoka kama Arajiga. Kama Yanga imefungwa mechi mbili za ligi kuu soka Tanzania, Simba ingefungwa mechi ngapi?
Kwa mimi naweza nikasema za kutosha, sijui wewe.
Wewe sasa kutosha. Taja ngapi?
Hapo.
Taja ngapi?
Hiyo ngumu.
Kwa hiyo nini maana yake? Ligi hii hakuna kipindi ambacho bodi ya ligi ingejizolea sifa lukuki kama msimu huu.
Sawa.
Kwa nini?
Simu huu.
Msimu huu umejawa na ushindani mkubwa sana. Pesa imemwagika vibaya mno kwenye kufanya usajili kwa levo yetu, kwa levo ya ligi yetu.
Sawa.
Manake leo hii nadhani ungekuwa ni msimu wa kwanza ambao tumeshuhudia ushindani wa timu namba 1 na namba 2, hakuna gepu la pointi 5 au pointi 10.
Sawa sawa. Ndio.
Maana halisi ya ligi ya ushindani, bodi ya ligi msimu huu wangejizolea vibaya mno.